Mama yake mimi nasema kweli anasaini, mimi nimeona.
Ah?
Mimi naongea kwa sababu naongea live. Fei Toto anasaini, mimi nipo Zanzibar kwenye mechi tunaocheza nusu finali. Umeelewa? Na Fei Toto mama yake mwaka huu anaenda kuiji Maka, na namuombea anapoenda Mungu amfanyie wepesi kutuletea Fei Toto, sababu Fei Toto bila mama yake asingekuja Simba.
Ah?
Subscribe Miujiza TV.
Tumecheza na Al Ahly kwa Mkapa hajatoka. Na ndio tishio Afrika, umeelewa? Tumecheza na Wydad kwa Mkapa hajafanyaje? Hajatoka, umeelewa? Maanake Simba kwa Afrika inaogopeka. Yaani mtoto akienda anapangwa na Simba anasema hii timu unaenda nayo nijitambue, umeelewa? Na ndio maana Simba anamheshimu mtu yoyote. Stellenbosch amekuja, tuliona ni timu ambayo imekuja ghafla imefika mpaka nusu finali, umeelewa? Lakini Simba kwa uwezo wake amemheshimu, umeelewa? Tumeenda South tumezuia mpaka dakika 90 zinaisha, hamna goli lilofanyaje lililoingia. Tumecheza hapa tumeshinda goli moja ambalo lililotupeleka finali, goli la Jean Charles Ahoua. Umeelewa? Hiyo ni moja ya kuheshimu nini? Kuheshimu mpira, tamaduni za mpira. Lakini kuna watu wanakuja leo Simba anakula chuma 4, wapo mtaani, umeelewa? Simba leo anashinda goli 5. Yaani kama wao ndo wanapanga matokeo ya kuipangilia mchezo, mchezo unavyokuja vizuri na ndio utacheza vizuri. Japokuwa kuna 70% za FC Berkane kutufunga sisi na sisi tuna 30% za kumfunga nani? Berkane, lakini 30% zinakuwa zina nguvu sana kuliko za 70. Sababu anakuja 30 amekuwa amejipanga kwa sababu anajua anaenda kucheza na mpinzani wa aina ya gani, umeelewa? Mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba, tuisupport timu yetu popote ulipo. Imani zote inaponya, umeelewa? Ukiomba kwa dua tunaweza tukapata. Hapa hapa nilipo mimi kama mzee wa ungo nitafanya dua yangu mida ya saa 11 kabla ya kuingia magharibi. Tunaenda kwenye mchezo saa 4, Simba lazima akatoe sare au ama ashinde goli hili Hichi kitu naambia kabisa Watanzania.
Moja.
Simba kama hajatoa sare, anashinda goli moja, naye kama amefungwa goli hili moja, hakuna goli mbili kuelekea mbele. Goli moja moja tu. Kama Simba kashinda goli moja, kama Simba kafungwa goli moja, kama mpira umeenda ni slow. Hakuna goli nyingi. Simba kufungwa goli 5 hakuna safari hii. Hivi kuna Mpanzu Jeiala sawa sawa na wachezaji 10 na wapinzani wenzetu wale wanaokaa Jangwani pale ambapo kunapita mavi. Umeelewa vizuri? Huyo Mpanzu mmoja tu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata Yanga leo anakuambia wachezi kwa sababu ya Mpanzu. Hichi nakwambia kabisa, Yanga hawachezi kwa sababu ya Mpanzu.
Ah, kumbe ndio hivyo.
Mpanzu akabiki. Mpanzu mpaka sasa hivi anahitajika kwenda Barcelona. Barcelona tetesi za chini chini wanamtaka.
Ah?
Umeelewa vizuri?
Za ndani hizo mzee wangu.
Hizi za ndani nakwambia, huyo Mpanzu Barcelona anamtaka, akacheza na mtoto mmoja huyo anaitwa nani huyu bwana anasumbua sana. Nani? Lamine Yamal.
Anaitwa Lamine Yamal.
Huyu mtoto wa balaa, umeelewa? Juma Lamine Yamal kaomba nileteeni Mpanzu. Umeelewa? Mimi ninachotaka kuambia mashabiki waelewe, Mpanzu katunukiwa na Mungu kuja Simba kwa sababu anaipenda nini? Simba. Na afu vile vile kuna msemo anasema aliyekuwa wa kwao sasa hivi wa kwetu. Umeelewa vizuri? Lakini wa kwetu sisi atabaki kuwa wa kwetu.
Wakwe.
Utajiuliza ni nani? Mtoto anakuja Kizanzibari pale na tayari kashamaliza miaka hii.
Fei Toto.
Mimi sijui.
Mtatisha?
Mimi sijui kama Fei Toto, kama sijui nani, lakini kuna mtoto anakuja kutoka Zanzibari. Umeelewa? Na huyo mtoto kachezea JKU.
Ah?
Nakwambia sasa huyo mtoto kachezea JKU.
Bwana za ndani hizo za mzee wangu.
Hizi za ndani nakwambia kabisa. Na alafu kwenye timu yale ya wenzetu wanajiita utopolo, umeelewa? Kacheza kwa msimu kadhaa ili awaonyeshe kama mimi najua. Umeelewa? Lakini kuna bosi Jeruti huyo kasema mimi nawaleteni Fei Toto na tayari mtoto. Mama yake mimi nasema kweli anasaini, mimi nimeona.
Ah?
Mimi naongea kwa sababu naongea live. Fei Toto anasaini, mimi nipo Zanzibar kwenye mechi tunaocheza nusu finali. Umeelewa? Na Fei Toto mama yake mwaka huu anaenda kuiji Maka, na namuombea anapoenda Mungu amfanyie wepesi kutuletea Fei Toto, sababu Fei Toto bila mama yake asingekuja Simba.
Ah? Sawa sawa.
Umeelewa? Mama yake Fei Toto nakupa ukae maisha marefu we mama. Fei Toto mwakani tunamuona Simba. Umeelewa vizuri? Mimi ninachotaka kuambia wote walioenda Morocco niwaombee dua wakashangilie, kwa sababu kule kuna timu Faida wapo, timu Vuvuzela wapo, umeelewa? Baadhi ya mashabiki wengi wameenda. Sisi wengine Mungu anaweza katujalia tukaenda mwakani, umeelewa? Ninachohitaji kuambia mashabiki, tuna sisi tunaunga mkono, washangilie timu yao, tupate matokeo chanya ili tufanyaje? Tuisongeshe Simba yetu mbele. Safari hii tunasema hii tunavuka. Hii hatuishii hapa. Hii tunachukua.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Kombe linabaki Tanzania.
Hii tunavuka, hii hatuishii hapa, hii tunachukua. Msemo wetu sasa hivi, hii tunachukua na tunaenda kuweka timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la nje, atakuwa Simba.
Tunachukua.
Umeelewa? Na timu ya kwanza kufika fainali alikuwa nani?
Simba alikuja nani huyu golikipa wa Simba wa 93. Kaonyesha medali 93 na mimi nimevaa shirikisho. Japokuwa kipindi chako anatoa kombe la CAF, umeelewa? Lakini sasa hivi inatoa nini? Shirikisho. Mimi ninachotaka kuambia mashabiki, tuiunge mkono. Sina maneno mengi, kikubwa ni dua zetu mashabiki wa Simba na wa Yanga watoe pendea Simba kufika mbali. Nipo na ndugu yangu, unamuona huyu? Mimi baba zangu ndo kanipokea hapa kwa Dumba. Alikuwa anijui, umeelewa? Akaniambia karibu ndugu yangu, anipokea. Ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Chochote anachokihitaji anatuonyesha mimi kuja kuniambia mzongo vipi? Ndugu wangu leo timu yako imefeli. Anaelezea mpira, umeelewa? Huyu hajawahi kuongelea mpira kusema labda ushabiki. Huyu anaongelea mpira kama upenzi, umeelewa? Yupo hapo utamsikiza na ana jina kama la mchezaji wa Yanga aliotoka. Hivi yupo bado yupo?
Nani huyo?
Yupo. Atataja mwenyewe jina lake. Ile jina lake maarufu, bila ile jina huwezi kumpata kwa Dumba hii.
Okay, sawa. Sasa mzee wangu kwa uchache tu ndugu zako, lakini unajua watani wako, unajua maendeleo yao sasa hivi, unajua kama wenyewe pia wapo safarini, wameondoka leo
Nisikize vizuri. Yanga ameondoka. Mimi unajua kwenye mpira nataka niongee ukweli, sitaki kuficha. Yanga ameondoka, ameondoka wapi?
Tanga,
Wameenda Tanga, umeelewa? Lile kombe Simba mwenyewe yupo. Mimi siwezi kuambia kama Yanga wakatoa vibaya, umeelewa? Na ndio maana nataka tukatole ngebe za ulimi za kuongea ongea. Naomba Yanga afuzu kwa nani? Kwa huyu nani? Kwa JKT Tanzania, umeelewa? Na mimi katika mechi yangu nitaenda kuichezea wapi pale? Wapi hapa bwana Manyara?
Manyara.
Umeelewa? Nitaenda kucheza na nani? Na Singida Big Stars. Naomba nifuzu. Afu dabi rudi tena pale pale, dabi ya tarehe 8 sasa ikachezwe shirikisho, watuchagulie uwanja. Sasa tukamuone Mpanzu au Pacome, Jean Charles au tukamuone Max Nzengeli hapa Ateba, au tukamuone nani? Mzize. Yote nataka tukaone. Yale maneno maneno yasiwepo tena, kwa sababu sisi tunakuwa na maneno maneno, propaganda nyingi Tanzania, umeelewa? Na ndio maana Ally Kamwe, unajua Ally Kamwe mimi namkubali sana. Unajua Ally Kamwe ni shabiki wa Simba na anatupa siri Simba shabiki wa Simba, unaelewa vizuri? Kuna klipu moja Ally Kamwe amehojiwa, kwenye kuhojiwa akasemaje? Simba bora angekuja tarehe 8 tungemfunga goli chache, lakini sio kwa hiyo tarehe uliyopangiwa atafunga goli nyingi. Maana yake niambie mechi ipo haipo? Hapo mimi nataka tu nijibu wewe, mechi ipo haipo?
Sijui mimi.
Umeelewa vizuri? Mimi nataka niwaambie kabisa mashabiki walioandika mabango hatuchezi, na waomba ndani ya masaa 24 wakabandue. Umeelewa? Wakabandue ili hii mechi iwepo. Umeelewa? Wakabandue haraka sana, na namuomba kabisa Mheshimiwa Rais aliangalie hili, umeelewa? Kama viongozi wanaingilia masuala ya mpira wapi na wapi, umeelewa? Kiongozi wa serikali anapaswa kuingilia mpira, yule ambaye anapenda mpira kuliko kuubomoa mpira. Kuna mbunge fulani hapa bungeni alikuwa anaongea. Unajua kuna mbunge, unajua kuna wengine wanaongea na kuna wengine hawajui kuongea fact, wapo bungeni, umeelewa? Anakwambia oh, Yanga kacheza mechi ile kwa mpango gani? Umeelewa vizuri? Ile mechi imeharibiwa na viongozi wetu sisi wenyewe, sio Simba na Yanga, umeelewa? Na ndio maana Simba kama kweli Simba angeharibu mechi mpaka leo adhabu ishamkuta. Yanga kama angeharibu mechi mpaka leo adhabu ishafanyaje? Ishamkuta. Kwa nini adhabu hamna? Lakini tarehe 15 mtu yeyote kama hajapeleka timu adhabu lazima imkute. Hichi kitu nakwambia kabisa. Mtu yeyote kati ya Simba au Yanga hajapeleka timu tarehe 15 adhabu lazima ifanyaje? Imkute, kwa sababu ile mechi ishapangwa. Au Yanga wamesema wanaenda kuzindua uwanja sijui wapi, waende vizuri na sio katika pointi 3, afu ndio unaambia Simba na Yanga nani atakuwa bingwa.
Sawa, mzee wa Ungo point 3 bwana, huyu ni mzee wa Ungo point 3, shabiki kindakindaki wa Simba. Hebu cha kumalizia sasa kuhusiana na mechi yako ya leo, cha kumalizia sasa, nataka nisikie cha kumalizia kuhusiana na mchezo wako wa leo.
Mimi cha kumalizia nachomuomba Mpanzu, kwa sababu Mpanzu sasa hivi ndio amekuwa special team, umeelewa, ambaye ni mchezaji anaangaliwa. Na sio Mpanzu tu peke yake. Ujue Mpanzu sasa hivi kwenye redio zote za Kitanzania, ukifungulia redio umesikiza mchezo, usiposikia jina la Mpanzu, mimi nakuja kukupa 50,000. Umeelewa? Sasa hivi wakina Aziz Ki washasaulika sasa hivi. Unajua Aziz Ki alikuwa zamani. Toka tumkabidhi dada yetu Mobeto, Aziz Ki basi kashaisha.
Mlimkabidhi kombe nyinyi wenyewe
Tumempa sisi Mobeto, unajua kama Simba na ana nini, ana grupu lake la Simba, umeelewa vizuri? Chochote kinachoendelea kuhusu Simba anakijua. Sisi tukasemaje, huyu Aziz Ki kumpata itakuwa ni ngumu. Cha kufanya Mobeto, hebu nenda pale. Kweli sasa hivi Aziz Ki kashatulia mtoto. Hafanyi chochote, zile yale magoli ambayo hatuyaoni sasa hivi, umeelewa vizuri? Ninachotaka kumwambia kitu kimoja Mpanzu. Mwanangu mimi wa kwanza kataka jina la Mpanzu. Kwa nini? Kwa sababu kamuona ni mchezaji mwenye kujua nini? Mpira.
boli
Umeelewa? Tarehe 25 atakuwepo. Na namwambia kabisa Mpanzu, ipambanie timu. Jean Charles Ahoua ipambanie timu. Spider Kamara, umeelewa?
Pimpin.
Pimpin Kamara naomba ipambanie timu kama alivyoipambania. Ujue Kamara ndo kaipeka finali. Wewe angalia zile save alizozifanya Kamara. Kama ingekuwa golikipa wengine hapo wa Kitanzania Tanzania wenye kula rushwa kama yule golikipa wetu tuliomwacha ambaye anakalia mbao ndefu, sasa hivi sisi hata mashindano hatupo. Nataka nikwambie kabisa. Na tungekuwa na ule Kiwete yule alikuwepo Yanga ule, hatupo. Mimi nakwambia kabisa.
Hichi kitu nakwambia, sitaki kuficha. Yule anakimbia hivi muda wote, anaenda hivi, unaambiwa mipira speed hawezi. Yeye ana kapasi ni kama Simba, lakini kapotea. Na mimi naomba Mungu alivyoondoka sababu gani katufanya sisi tumeenda finali. Umeelewa vizuri? Hiyo maana hapa kwa na shida Simba. Umeelewa? Mimi ninachotaka kuambia kitu kimoja viongozi wangu na wakubali mnasimamia mpira, na hili swala langu nililoliongea la kuhusu mechi ya tarehe 25 waipambanie mechi ichezwe Benjamin Mkapa Stadium, uwanja aliotuachia marehemu Mkapa hayati, umeelewa? Na ule uwanja ulijengwa kwa historia ya Simba.
Subscribe Miujiza TV.